Siku nyingine ya leo ndani ya Exclusive na Beautiful Kanyigo Rosemary Timzoo Kalugira. Leo tunakwenda kuzungumza na mchezaji star wa kikosi cha timu ya taifa ya wanawake kwa maana ya Twiga Stars, lakini kwa upande wa klabu yeye yupo kwenye timu ama klabu ya timu ya JKT Queens. Si mwingine ni Stumai Abdallah. Stumai, ushoga kazi shoga yangu, malizia basi.
Ushoga kipengele.
Shoga kipengele, undugu heka heka.
Udugu eka eka.
Naam, hiyo ndio imekuwa salamu yangu mimi na wachezaji wengi wa timu ya taifa, na ukisikia sisi tunazungumza kwa lugha hiyo, basi ujue huyo ni mchezaji mkongwe katika timu ya Twiga Stars. Huwa ndio salamu yetu kwamba ushoga kazi, na kweli ushoga lazima iwe heka heka. Stumai, tupe kwa mtu ambaye amfahamu Stumai, lini umejiunga na soka na ulikuwa wapi?
Nimejiunga na soka nikiwa mkoani kwetu Ruvuma, Songea, ya Songea mjini.
Songea. Oh.
Nilianza kucheza mpira lakini haikuwa rasmi kwa sababu kabla ya mpira nilikuwa napenda kucheza netball. Ndio nilifocus sana kwenye netball kuliko football. Na ilifikia kipindi niko shule niliacha kabisa mpira, nikawa nacheza netball tu, na nilikuwa maarufu kule kwetu kwa huo mchezo wa netball, sio football.
Na ufupi huo
Na ufupi huu nikikaa center UD
Unaitendea haki.
kabisa, wa nafasi hizo nilikuwa nacheza kwenye netball. Kwa hiyo shule nilikuwa maarufu kwa netball kuanzia msingi mpaka sekondari. Ya, sio football.
Mbali sasa na hapo, hivi sasa bado umeendelea kujibrush na huo mchezo au majukumu yamekuwa mengi?
Miaka kama miwili sijaucheza, lakini hata sasa hivi nikisema nikacheze utasema nilikuwa nafanya mazoezi. Na mara nyingi waga naamini kwamba hicho ndio kipaji changu.
Lili
Ya hiki kilikuja cha mpira, lakini kwenye netball hata nikikaa miaka mitatu nikienda kucheza utasema mimi nacheza netball, sio football.
ilikuja tu. Nani aliibua kipaji chako sasa kukutoa huku na kukuweka huku na ukaweza kushaini
Mimi mwenyewe ndio nilizindua kwa sababu nilipata hamasa kutoka kwa babangu, na mimi nikaamua ngoja nimsikilize tu baba nicheze tena mpira. Babangu alikuwa anapenda sana kuangalia mechi. Kipindi hicho nakumbuka kulikuwa kuna mechi ya Twiga Stars, walikuwa wanaenda kwenye mashindano ya AFCON nafikiri. Huko walikuwa wanacheza iliyopita huko.
miaka 15 iliyopita? Hey!
Yes. Mimi nilikuwa nimelala ndani hiyo siku, nakumbuka babangu alikuwa sebuleni anaangalia TV. Twiga Stars walienda penalti penalti. Muda wa penalti baba akawa ananiambia, amemuita mdogo wangu, niamshie dada yako ndani. Kwa hiyo nikawa nimeamka, kaniita pale sebuleni, nimeenda ananiambia, njoo waone wenzio wanavyocheza, wewe unaacha mpira unaenda kucheza netball. Njoo uone wenzio, wewe hutaki kuwa kama hawa. Nikaamka nikaenda sebuleni ya baba huyo, nikawa naangalia ile nini, ile mechi pale.
Baba huyo
Alivyoongea vile nikawa nimefikiria sana. Tumekaa kama siku kadhaa, nimeenda shule, rafiki yangu alikuwa anaitwa Tujuani Mwaibata. Yeye ndo alikuwa anacheza mpira. Yaani kwa Songea ndo alikuwa maarufu kwa soka.
kwa soka
Kwa hiyo akawa ameniambia kwamba leo kuna mashindano, kuna mechi shule nyingine, lakini hawana wachezaji. Wewe unachezaga chezaga mpira, twende tukasupport ile shule, mwalimu wao katuomba, ilikuwa shule ya London. Basi tukatoka shuleni kwetu, tukaenda kwenye ile shule kusupport. Kumbe yale mashindano ambayo ile mechi ambayo nilienda kucheza ni mashindano ya UMISETA. Ya mimi nilikuwa sijui hayo mashindano kama yapo. Kwa hiyo nikacheza, nilivyocheza yani nimecheza, nashangaa watu sasa nje, huyu mtoto mbona anajua?
ya shule za sekondari na ndo day one.
Day one.
Wow.
Ya, no, nilikuwa nacheza huko mwanzo lakini haikuwa official.
Sawa. Official vile vya kindimundimu.
Ya. Mtoto mbona anajua, ni kila mtu akawa ananishangaa. Hivyo kwa hiyo nikawa nimechaguliwa pale. Kuchaguliwa, nikachaguliwa hizi ngazi za chini mpaka ngazi ya mkoa sasa, ya kanda ambayo inakuja kucheza Kibaha, inawakilisha nyanda za juu kusini. Nimechaguliwa nikaja kwenye UMISETA kama nyanda za juu kusini, na maana Iringa na Songea tumechanganyika. Fika pale Oscar Mirambo akaniona.
Oh, kumbe na wewe ni Oscar Mirambo kama tulivyoona kwa Opa Clement.
Yes, Oscar Mirambo. Yes. Oscar Mirambo akaniona, akaongea na wazazi wangu aje anisomeshe, nije nisome shule ya vipaji Makongo, na gharama za shule zote zitakuwa juu yao. Wazazi wangu wakafurahi, wakaniruhusu. Nilipotoka kwenye mashindano ya UMISETA, nikaenda kusoma Makongo kuanzia form 1 mpaka form 4.
Nani aliendelea kukuza kipaji chako hapo?
Ni yeye mwenyewe Oscar, kwa sababu alikuwa ni kocha Lakini pia alikuwa ni mwalimu wa shule, anafundisha ya darasani masomo, alikuwa anafundisha physics na mathematics, lakini pia alikuwa ni kocha wa timu yetu ya kike na ya kiume.
Oh. Pale pale Makongo. Mtazamaji, kwa asiyemjua Oscar Mirambo, Oscar Mirambo kwa sasa ndiye mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la soka Tanzania TFF.
Nilivyokuwa Makongo, kuna ligi ilikuwa inaendelea hapa Dar es Salaam, ligi ya mkoa kwa wanawake, hakukuwa na ligi kuu. Hivyo Oscar, kuna timu huo ulikuwa mwaka 2010.
Mwaka gani huo ulikuwa? Okay.
Yes. Kuna hiyo timu, kuna wachezaji ambao niliwakuta pale wa kike ambao wenyewe wanasomeshwa kama mimi Makongo, walikuwa wengi, asilimia kubwa walikuwa wanatokea kwenye hiyo timu ya mtaani ambayo ilikuwa inaitwa Evergreen Queens.
Team Evergreen Queens, yes.
Yes, ya Temeke. Sasa ikawa wanaenda kucheza mechi kwenye hiyo timu yao, wanaruhusiwa na shule, ikifika muda wa mechi wanaenda kucheza, wanarudi shule. Mimi naenda kama kuwasindikiza kwa sababu mimi nachezea Makongo, sina timu ya klabu nyingine, nachezea timu ya shule tu. Tukawa tumeenda, kuna siku tumeenda, walikuwa na mechi Karume pale. Yes, na Mburahati ambayo yes, kipindi hicho ndio ilikuwa iko hot ya unazungumzia hiyo.
Mburahati Queens. Hot kabisa. Unapozungumzia soka la wanawake, Mburahati Queens.
Hivyo nilivyoenda sasa, wao wakawa kuna wachezaji wamechelewa hawajaja kwenye ile mechi. Kwa hiyo wakawa wachezaji wachache. Na mimi nilikuwa kama msindikizaji. Kipindi hicho haina mambo ya usajili, yani wafuatilie fuatilie sana. Basi wakasema kwa kuwa mmekuja na mwenzenu, tumpe jezi kabla mchezaji hajaja.
Kula uzi huo. Mwanangu kachukua uzi hapo.
Basi mimi nikapewa jezi, nikazimwa viatu, nikaingia uwanjani. Ndio ambavyo na perform. Wale makocha sasa wakawa ibidi waulize wachezaji, huyu mlikuwa naye wapi? Yuko pale Makongo. Wakasema huyu amekuja hivi karibuni, katokea mkoani.
Songea.
Ana timu? Hana timu. Ah. Siku ya pili asubuhi tukamaliza mechi tulirudi shule. Siku ya pili viongozi wakaja shule kwa Oscar.
Ndio.
Wakaja kwa dadi wakaongea naye. Kuna mchezaji hivi hivi hivi, tuna shida naye, tunataka tumsajili kwenye timu yetu, tumemwona hivi. Oscar akamwambia hamna shida, ila mkitaka nikatolewa darasani, nikaenda ofisini kwa Oscar, nikawakuta.
Ni taratibu tu zifuate.
Wakasema unataka upewe nini? Kwa kipindi kile hamna chochote cha kupewa, sema labda mshahara, signing fee, no. Nikamwambia mimi nipeni vitu vya shule, madaftari, nipeni mahitaji yote ya bwenini, yani nikiwa bwenini niweze kumudu.
Mahitaji yote ya yes.
Timu ikakubali. Kwa hiyo nikanunuliwa madaftari, nikanunuliwa sabuni, vikorokoro.
Vikorokoro vile vya kufanya refresh.
Nikaenda kusajiliwa kwenye timu yao, nikaanza kwa sasa ndo safari rasmi ya kufikia hapa ndo ilianzia hapo.
Baada ya kupokelewa safari inaanza rasmi. Ukachomokaje hapo?
Hapo sasa nikawa nasoma Makongo, ligi naenda kucheza Evergreen.
Alafu nakuja kucheza.
Ikifika likizo, nikifunga shule, zamani nilikuwa narudi Songea. Kwa hiyo likizo naenda kukaa Temeke kambini na wachezaji wengine ambao hawasomi Makongo lakini wanachezea Evergreen. Nilipomaliza form 4 ilitakiwa nirudi nyumbani, lakini wale wa Evergreen wakasema asirudi, aje akae hapa. Atakula, kila kitu tutamzingatia sisi. Kwa hiyo ikabidi nibaki Evergreen.
Nataka unipe story step by step. Ukatokaje hapo Evergreen mpaka kuja kuwa Stumai Abdallah wa leo hii?
Basi nilivyokuwa Makongo, yalitokea mashindano ya Airtel Rising Star ambayo yalikuwa yanafanyika kimikoa. Mimi nilicheza kama mkoa wa Kinondoni. Nilicheza yale mashindano, kwenye yale mashindano wa 2013 walikuwa wanachagua wachezaji bora ambao wataunda timu ya taifa ya Airtel Tanzania itaenda kushiriki mashindano Nigeria.
Nigeria.
Yes. Tukashiriki yale mashindano, walichaguliwa wachezaji 16 katika mikoa yote Tanzania, mimi nikiwepo. Yes.
Hongera.
Asante. Tulichaguliwa 16, tukakaa kambi Dar es Salaam, then tukaenda Nigeria kwa ajili ya mashindano ya kama Afrika. Kwenye yale mashindano tulifanikiwa, tulikuwa mabingwa. Na of course kwenye ilikuwa kama historia kwa sababu kwenye ile timu mimi ndio nilikuwa kapteni.
Wewe huyo.
Yes, alafu tukaenda tukachukua kombe, ndo mara yetu ya kwanza, na mashindano yale yalikuwa ndo mara ya kwanza. Yani ni historia kubwa sana ambayo tulitengeneza. Tukarudi, tulivyorudi TFF waliona kuna umuhimu wa kuandaa timu ya wadogo kwa wanawake.
Yeah, yes.
Under 20 17. Tulivyorudi sisi wakasema hii timu, kwa sababu wote tulikuwa tuko timu ya taifa ya wakubwa, tulikuwa tu tunacheza kwenye mashule na wakasema hii timu ndio iwe timu ya under 20 kwa wanawake. Kwa hiyo of course pia najivunia kuanzisha timu ya wanawake kwenye wa miaka 20.
Bwana, hongera shoga yangu.
Yes. Tukaanzisha timu yetu, tukaanzishiwa hiyo timu na tukapata mashindano ya kufuzu World Cup. Tulicheza mechi na Mozambiki, mechi ya kwanza tulishinda goli 10-1. Tukafuzu hiyo hatua, tukakutana na South Africa, tukafungwa 3-1 Tanzania.
Kakutana na mbabe sasa.
Yes. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa ndio story ikaanza ya kuingia kwenye timu ya wakubwa ambayo ni senior team Twiga Stars.
Twiga Stars.
Nilivyocheza yale mashindano, nilivyocheza hizo mechi, wakawa sasa wamechagua wachezaji tena kutoka ile under 20 kwenda senior team 2013 hiyo. Tukachaguliwa wachezaji kama watano kwenda kujiunga na senior team. Toka hiyo 2013 ambayo nimejiunga kwenye hiyo timu ya taifa Twiga Stars, nafikiri ndo mpaka leo niko hapo.
Bado Stumai yule yule. Hebu nipe siri ya urembo Stumai. Umewezaje kutunza kiwango tangu hiyo unaizungumza 2010 mpaka leo hii bado Stumai ni wa moto na bado uko kwenye first 11 katika kikosi cha Bakari Shime Nyundo?
Mimi nafikiri cha kwanza nidhamu, mazoezi, kujituma. Ukijitambua, ukijielewa, sidhani kama unaweza ukafeli. Lakini pia sio wewe tu, usimsahau Mungu. Yes, namuomba Mungu, nafanya mazoezi, juhudi wanasema ufanya ndoto iwe. Yes.
Msimu juzi, kwa maana tunazungumzia 2023-24, ukawa umefeli katika kuchukua ufungaji bora, si ndio? Ukawa wa pili, lakini ukaenda kufikiria ukasema hapana, msimu ujao 2024-25 kiatu ni changu. Nini ulikifanya?
Katika vitu ambavyo vilikuwa vinaniumiza kichwa kwenye maisha yangu ya mpira, yani hicho kiatu cha ufungaji bora.
We
Yani kiukweli ilikuwa inaniumiza sana, kwa sababu toka hiyo ni ligi kuu ya wanawake imeanzishwa 2016 nafikiri, nimekuwa kwenye top 3 ya wafungaji bora kwa miaka yote, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa pili, wa tatu.
kila siku top 3, top 3, top 3. Kwa nini mimi Stumai wa pili wa tatu?
Kwa nini? Na naweza nikaongoza, nikifika mwisho nikipata injury, yani ndo napitwa hapo. Misimu yote napata injury napitwa. Msimu wa mwaka jana tulikuwa tunabishana na Aisha wa Simba magoli 2 mpaka tunaenda mechi ya mwisho, mimi nafunga, natoka na yeye amefunga goli alofunga yeye kafunga kipindi cha pili, mimi nimefunga kipindi cha kwanza. Yani ile natoka naambiwa kafunga, umefunga, lakini mwenzio kaongeza goli. Na mechi ya mwisho zote zilikuwa kiukweli iliniumiza sana. Iliniumiza, nilifikiri mwaka jana ndo ningeweza kuwa mfungaji bora.
Ya
Na of course nilifikiria kukata tamaa kwamba sio riziki, lakini nilimshukuru Mungu. Nikasema ya acha nijaribu msimu ujao.
ndoto ikatimia. Stumai, na mimi nataka hiyo furaha, yani ilikuwaje? Mtu shirikishe pale kwamba msimu umeisha, Stumai Abdallah mfungaji bora
Huu msimu kwanza nilipata injury mechi na Simba ya bega. Ya, nilipata injury nikapewa mapumziko. Nikaambiwa kwamba nikae hata miezi miwili nisicheze bila kucheza, tumebakiza mechi 4.
bila kucheza,
Na kwenye hizo mechi kumaliza msimu, na kwenye hizo mechi mimi na Shikwangwa wa Simba tunapishana magoli kama Jetix ya magoli kama 4.
kumaliza msimu Gentrix. Maana huyo ndo alikuwa mshindani wako.
Yes. Nina injury. Nimeambiwa nisicheze. Na niliamini, naamini kwamba huu mwaka ndo wangu.
Ni wangu
Yaani nilikuwa nakaa ndani sometimes mechi, namwambia kocha naomba kipindi kimoja tu nicheze.
jamani,
Kimoja. Nafunga bega naingia.
pengine naweza nkapata.
Yes. Naingia nikipata goli moja naenda napumzika. Basi nikawa yani hivyo mpaka namaliza mechi zote 4 niko nje, yani nacheza, sifanyi mazoezi, nacheza mechi tu. Kwa hiyo alhamdulillah Mwenyezi Mungu akabariki. Yani ninachojifunza ni kwamba Mungu akisema yes, yani hakuna wa kubadili. Na yani usipende mtu kukata tamaa. Ukikata tamaa hata Mungu anaona huyu mtu mimi hivi, lakini yeye anakata tamaa. Yani sikukata tamaa, niliamini kwamba hata kama naumwa na kama Mungu kaandika, hata kama hivi naumwa, hiki kiatu naweza nikakipata hivi hivi.
Vipi sasa mbio za ubingwa? Hiyo ilikuwa tu ni katika kiatu. Naamini ilikuwa ni ndoto tena kwamba nimechukua kiatu itapendeza zaidi tukiwa tumetoa ubingwa, alafu mkenda kufungwa na Simba. Matumaini ya kupotea baada ya kufungwa na Simba Queens.
Kweli kabisa, tulipofungwa na Simba tu, timu wote tulikuwa yani basi tujipange msimu ujao.
Shughuli imeisha.
Tunakuja kuambiwa Simba ka draw, morali kapanda.
Upya.
Kumbe inawezekana.
Turudi vitani upya.
Kumbe tumeandikiwa tena turudi upya. Kwa hiyo of course adui yako muombe njaa. Tuliombea njaa tukapata ubingwa
Stumai, umekuwa ukiitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya wanawake kama kawaida, kwa maana ya Twiga Stars, lakini safu yako ni ya ushambuliaji na washambuliaji mko wengi.
sana.
Vipi ushindani wa namba? Na wewe bado uko pale pale kiberenge changu.
Ushindani sehemu yoyote, timu yoyote inakuwa ina ushindani. Yes. End of the day kocha anaona nani anastahili kucheza mechi ya leo, nani anastahili kusubiria, hivyo.
Kuna wakati na kunyima lakini usingizi Stumai, kuiwaza nafasi yako.
Hapana. Sijawahi kunyimwa usingizi kwa kuiwaza nafasi yangu, kwa sababu I know what I do. Kwa hiyo ukishajua haiwezi kukunyima usingizi. Yeah. Kwa hiyo najua nini nafanya. Hata ikitokea siku nimeanza benchi, nachoamini kwamba ni kocha kaona hii mechi ni ya design fulani, inatakiwa aanze mtu fulani.
Hivi huwa mnaishije na Shime? Maana tukiangalia hata kama kwenye timu nzima mpaka benchi la ufundi ndiye yeye peke yake wa kiume, lakini mnakwenda naye vizuri siku zote. Mnaishi naye kama mtu wa aina gani?
Nafikiri yeye pia akachagua kuwa kwenye soka la wanawake. Kwa hiyo akiwa kwenye soka la wanawake, of course nahisi katusoma psychology zetu tukoje, yani wanawake inatakiwa waishi vipi ipo kwa muda mrefu. Kwa hiyo anatujua, ndio maana hapati shida na sisi. Unajua mwanamke, wewe mwenyewe unajua tabia zetu. Unaweza ukakasirika tu. Kwa hiyo ashatujua.
Maana kuna siku hapa ametoka kutuambia kwenye exclusive kama hii kwamba kuishi nao ni hatari, ukiwalegezea sana ni shida, ukiwakazia sana, akiwakazia ninyi shida.
Ndio maana nikakwambia anatujua.
Ni saikolojia.
Kwa hiyo psychology. Kwa hiyo ipo miaka karibia sijui 8 7, anatujua vizuri.
Mnaishi naye kama baba.
Tunaishi naye kama baba, tunaishi naye wengine kama kaka zao, hivyo.
Tupe exclusive hapa. Agent wako Chris ana mpango wowote wa kukupeleka nje ya nchi, na hasa pengine mara baada ya kucheza pale kwenye WAFCON, kwa sababu alikuwepo na alikuja kuwatembelea kambini,
Yes, ukiingia mkataba na watu kama hao, of course malengo ni kukutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Nipo kwa muda mrefu Tanzania toka nimeanza kucheza, natamani kupata challenge ambazo wanazipitia wachezaji wenzangu ambao wako nje. Natamani kuona wenzetu wanachezaje huko. Inawezekana nikawa nasifika tu Tanzania kwa sababu ni Tanzania, sijui mpira wa huko ukoje. Kwa hiyo kiukweli natamani
na wewe ufike huko.
nifike huko na mimi nisihadisiwe, nione kwa macho yangu.
Kwa nini watu wengi hupenda kuita Miss Hat-trick?
Miss Hat-trick. Miss Hat-trick imetokana na kufunga magoli. Yaani mara nyingi kwenye mechi moja nafunga goli 3. Mechi moja nafunga goli 3. Hata ukifuatilia kwenye ligi iliyoisha na hat-trick 6. Kwa hiyo mechi 6 katika mechi 6 kila mechi nimefunga, na mechi nyingine nimefunga hat-trick 2. Kwa hiyo hizo hat-trick zangu nazopiga kwenye hizo mechi ndo limenipa hiyo jina.
Hivi nikiachana na mambo ya ligi kuu, unajua haya yatakuwa ni magoli mengi. Hivi unajua hata magoli ambayo umefunga katika timu za taifa, kwa sababu umepitia karibu zote?
Kiukweli hapana, sifahamu.
Kiukweli hapana, au fahamu.
Yes, yes.
Je, unaweza kukumbuka mechi ambazo umezicheza katika timu zote za taifa?
Nyingi, siwezi hata kuzihesabu, nyingi. Toka 2013 huko. Nyingi, siwezi kuzikumbuka.
Mtazamaji, nakupa picha gani kwenye hilo? Ni nini unakiwaza kama mimi? Kwa maana ya kwamba amecheza mechi nyingi, amelitumikia taifa, amefunga magoli mengi na amecheza mechi nyingi. Huwezi kuwa na magoli 7 8 alafu ukashindwa kukumbuka magoli kama hayo. Stumai, nipe moja katika kitu ambacho unasema tangu kwenye kucheza kwangu, hii kwa kweli sintokuja kuisahau, bila kujali ilikuwa ni furaha ambayo najua kama hii hapo ni tayari umeshatupa ndoto ya kuwa mfungaji bora kwenye ligi. Nataka sasa mkasa mwingine, aidha ni wa furaha au ulikuwa ni wa huzuni,
Sitakuja kusahau siku ambayo nilipata injury ya kuvunjika mguu. Ilikuwa mechi na Burundi, CECAFA Tanzania. Nilivunjika mguu nikaekwa nini pio pio. Kwenye ile situation ambayo nimeipitia wakati nimevunjika, ni kitu ambacho sitokuja kukisahau. Siwezi kukielezea sana, lakini kile kipindi siwezi kusahau.
kilikuwa na magumu,
Yeah, kilikuwa na magumu. Kilikuwa na magumu, lakini
ulipata kuwajua ni nani marafiki wako wa karibu.
of course, yani ukitaka kujua kuchagua marafiki, ndugu, ukiwa na tatizo au shida yoyote. Kwa hiyo kile kipindi nilijua nani ni nani, yupi ni yupi.
Tumalizie, tumetoka hivi karibuni pale nchini Morocco. Ulijisikiaje uliposawazisha goli la kwanza dhidi ya Ghana mchezo wa mwisho katika kundi C, lakini baadaye wenzako kule nyuma wakashinda kulinda, magoli yakaendelea kuingia na mwisho kumaliza dakika 90 ikiwa ni magoli 4-1 uliolisawazisha?
Kwa hali ya kawaida nilijisikia vibaya kwanza kufungwa, kupoteza ile mechi. Lakini nilijisikia furaha pia kufunga goli kwenye mashindano makubwa. Nafikiri ni ndoto ya kila mchezaji ambaye anacheza nafasi ya mbele. Kwa hiyo mimi nilijisikia furaha sana kufunga goli tena. Of course tunge maintain ile siku, ina maana tungetoka tumeshinda.
Hata sare.
Yes. Kwa hiyo nilijisikia furaha kufunga lile goli. Ni goli muhimu kwangu, ni goli ambalo limeniwekea historia pia. Sijawahi kucheza AFCON, lakini mara yangu ya kwanza na nikaweza kupata hilo goli.
Tumebakiza mechi moja dhidi ya Ethiopia nyumbani na ugenini. Tukifanikiwa kupita kwenye hiyo mechi tunarudi tena AFCON Februari 2026. Nini umejifunza kule? Nini unakiwaza kwa sasa kuweza kufanikiwa dhidi ya Ethiopia na kushiriki tena mara ya pili mfululizo?
Kwanza nilichojifunza kule kwenye AFCON, nimejifunza kwamba wenzetu wako, sijui nisemaje, lakini ni timu. Yani unajua maana ya timu, wana furaha sana. Ukiangalia hata wewe ulikuwa unaona, yani tukienda kwenye mechi, yani kila mtu ana furaha, anaimba vibe kubwa, yes.
Vibe hilo walikuwa wanaingia nalo.
Wana furaha sana, watashinda, watafungwa.
Haijalishi au vipi,
Na utaona pale hata watu wakiwa mtu anapasha, anataka kuingia, wachezaji wote wachezaji walokaa sabu, yani wana support.
hawaingii kinyonge.
Mechi ikiisha wamefungwa, wameshinda, wana support. Na pia wao yani sijui ndo tuseme wameendelea zaidi, sijui ni nini. Lakini mimi nafikiri tutafikia huko.
Inshallah
Tutafikia huko, tunazidi kujifunza, kuwaona tunavyocheza mashindano makubwa, tunaona mambo mengi.
kusonga mbele kadi kila siku, sababu yes.
Tumeenda kule sisi tulikuwa hatujui kama before ya mechi kuanza kunakuwa kuna photoshoot ya asili ya kwenu nchi uliotoka.
Niliwaona pale mna you see, lakini wenzetu walikuja na utamaduni wao.
Tumeenda sisi na jezi tu, tulikuwa hatujajua, lakini wale wameshiriki mashindano muda ya utamaduni.
Yes, walibeba vile vitu kwa sababu walikuwa wanajua.
Yes. Kwa hiyo tunajua tunaenda photoshoot, vaeni vitu vya utamaduni, sisi hatuna, tunaanza tunahangaika.
Nakumbuka pale tunaanza kuuliza, jamani, kuna hata mwenye t-shirt ya twiga
Tunaanza mwenye kanga, mwenye nini ajifunge at least tuonekane.
hata kile kikoi cha Kimasai.
Yes. Kwa hiyo ile of course ilikuwa mara yetu ya kwanza. Kwa hiyo tulivyoenda sasa tumejifunza, aha, kumbe kuna hiki na kile. Kwa hiyo next time tutavyoenda, sidhani kama tutaenda kama tulivyoenda safari hii.
Inshallah unaniahidi kwamba Februari yale mlioyaona tunakwenda.
Kabisa. Mechi ya Ethiopia ni ngumu. Wao pia sijui wameenda mwaka gani kwenye AFCON, kwa hiyo wana hamu hiyo. Nafikiri sisi pia tushaonja ladha ya kule na tunatamani kuirudia. Kwa hiyo mechi muhimu, Ni mechi ambayo haihitaji sare, inahitaji matokeo ya kuweza kusonga mbele. Na sisi kama wachezaji tutashirikiana vizuri. Nikibahatika kuitwa nitashirikiana vizuri na wachezaji wenzangu kuweza kufanikisha kushinda hiyo mechi, turudi tena kwenye AFCON. Na sisi sasa tuende na utamaduni wetu.
Mimi naamini inshallah tutakwenda kukutana tena kwenye AFCON. Msiniangushe, dhamana iko nanyi.
Inshallah, hatuwezi kukuangusha kabisa.
Haya bwana, na mimi kama ambavyo amesema nimeshaionja kule AFCON Morocco, kwa hiyo najua utamu ulioko pale. Kwa hiyo natamani inshallah Watanzania wote tuendelee tena kushiriki michuano hiyo. Beautiful Kanyigo Rosemary Timzoo Kalugira, nilikuwa naye muite Stumai Abdallah, wenyewe upenda kumuita Miss Hat-trick, mzee wa kutupia tatu tatu tatu.